Mimi ni Agripina Mwangosi na hii ni MBUYUNI TV. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia makamu mwenyekiti wake John Heche kimetoa tamko kali likisema hakitashiriki uchaguzi wowote hadi mabadiliko muhimu yafanyike katika mfumo wa uchaguzi wa Tanzania. Kupitia chapisho la mitandao ya kijamii likiwa na kauli mbiu "No Reforms No Election", CHADEMA wametaja madai makuu sita. Moja, Tume Huru ya Uchaguzi. Wamekataa tume iliyo chini ya rais au Ikulu, wakidai mgongano wa maslahi kwani rais pia ni mwenyekiti wa CCM na mgombea urais. Mbili, uteuzi wa makamishna. Wataka uteuzi huo ufanyike kwa uwazi na ushirikishwaji wa wadau kama vyama, taasisi za dini na kijamii. Tatu, haki kwa vyama vyote. Wanalalamikia upendeleo kwa CCM na bughudha kwa wapinzani hasa wakati wa kampeni. Nne, matokeo ya urais yapingewe mahakamani. Wanapinga mamlaka ya mwisho ya tume kutangaza mshindi bila njia ya kisheria kupinga matokeo. Tano, ushirikishwaji wa wadau. Wadai kutengwa kwenye hatua muhimu kama upangaji wa daftari la wapiga kura na ugawaji wa majimbo. Sita, ajira NEC kufanywa kwa uwazi. Wanasema wafanyakazi wengi wa NEC ni waaminifu kwa CCM na waliteuliwa bila uwazi. Tamko hili limeibua mjadala mkubwa mtandaoni, huku wengi wakiunga mkono msimamo wa CHADEMA wakisisitiza hitaji la mageuzi ya kweli kwa uchaguzi huru na wa haki nchini. Mimi ni Agripina Mwangosi na hii ni MBUYUNI TV.